Diamond nimefanya naye Sasampa ile ndio ilikuwa ya kwanza. Yaani mara ya kwanza mimi kufanya kazi na Diamond kama kwenye official video.
Man, call me your boy SQ boy, it is what it is. Yo, it's another beautiful day, productive day. As you know, ukiniona ujue niko na your guy ambao ni special. So leo niko na Fizzo Brown. Inakuwaje?
Kama kawaida.
Oh good. So leo nataka kufahamu Fizzo Brown anajishughulisha na nini, ameanzia wapi, career anayoifanya na origin ya Fizzo Brown ilikujaje?
Mimi kwanza ni dancer. Yes. Ni dancer. Nafanya dancing zangu hapa hapa nchini. Origin ya Fizzo Brown bana ilianza kipindi niko shule. Ya kipindi niko nasoma kule shuleni. Ilikuwa ni form 2 nakumbuka. Yes. Sasa yale majina mawili yana nanili tofauti, yana maana tofauti. Fizzo na Brown. Fizzo kama Fizzo wenyewe walikuwa wananiita shuleni. Imetokana na somo la physics. Yes. Kwa yeye nilikuwa niko form 2 nakumbuka. Kwa watu wanaita Fizzo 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 Fizzo. Kwa hiyo ikazoeleka vile. Ila Brown, ile Brown ni la kwangu mwenyewe niliweka pale. Nimelitoa wapi? Kuna jamaa mmoja alikuwa anaua sana kwenye masomo. Sasa alikuwa ni kama role model wangu tuseme. Yes, alikuwa anaitwa Brown Peter Mageni. Yes, kwa hiyo ile Brown limetoka kwa yule jamaa, afu Fizzo ndo alikuwa ananiita hivi shuleni. Yes, kwa hiyo ikawa Fizzo Brown. Kwa hiyo hata nilivyoingia kwenye dance by that time nilikuwa sichezi. Kwa hiyo ilikuwa ni upande tu wa ile nickname tu za kawaida za pale shuleni na nini. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye dancing, kwa sababu ile ilikuwa ishajulikana, watu wengi walijua Fizzo Brown, Fizzo Brown. Kwa hiyo nikapita na hilo hilo jina. Yes. Kwa hiyo mimi kuanza kudansi mimi nimeanza form 6. Wakati nakaribia kumaliza na hizi kipindi kama hicho. Kwa sababu before nilikuwa napenda yani kucheza, nimeanza kupenda toka niko mdogo. Sema wazazi ndo walikuwa wanakataa, hawataki hicho kitu, hawataki bwana usome, uwe daktari uwe nini. Lakini mimi nilikuwa napenda. Kwa baada ya kwenda muda umeenda, muda umeenda. Mwisho siku nilipokuja kufika form 6 pale ilinibidi, kuna sababu zilitokea pale, kwa ikanibidi nifanye dancing. Kwa nimepiga dancing, nikaingia chuo. Bahati nzuri Mungu ni mwema, nimepata platform, nimeonekana, nifanye ndo mpaka sasa hivi naitwa Fizzo Brown, jina linajulikana, nafanya kazi na wasanii tofauti tofauti na dance academy yangu pale Mwenge. Kwa ndio ikawa kama hivyo.
Okay, sasa Fizzo nitamani kujua, umesema ulisoma chuo, ulipita form 6. Bro, chuo ulisomea nini na je, hicho ulichokisomea unakifanyia kazi for now?
Chuo nimesomea mambo ya afya. Yes, kuna kozi fulani ya afya nimeisomea pale. Yes. By this time sijishughulishi sana kule, nimebase sana kwenye dance kwa sababu ni kitu ambacho yani ni ile na passion nacho of course, afu ni ndoto yangu. Kwa na sasa hivi niko shughulika sana na ndoto yangu. Japokuwa na kule pia sijaacha. Yes. Ila sana sasa hivi nimebase sana kwenye dancing. Yes. Ndio.
So that's cool. Umetuambia hapa kwamba umefanya kazi na baadhi ya wasanii. Umefanya kazi na wasanii gani? Naweza ukatuambia pia ngoma gani ambazo Fizzo Brown alishiriki kwa namna moja ama nyingine na challenge zipi ambazo Fizzo Brown pia alifanya?
Okay, kwa wasanii ambao nimeshafanya nao kazi, nimefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Yes, lakini tukiongelea wale ambao wanajulikana na wengi kuna Zuchu, Marioo, Jay Melody, Diamond Platnumz, Mocco Genius, Nandy, hao wote nimefanya nao kazi. Kwa kuna wengine ambao nimefanya nao kama official video, kuwepo kwenye official video. Kuna wengine nimefanya nao kama kuwatengenezea dance challenge za nyimbo zao. Yes.
Kwa Diamond ulifanya naye kazi kwenye ngoma gani ili kama mtu anamuona Fizzo sasa hivi aende akaicheki ngoma alafu ili tujue yo this is Fizzo Brown by the way.
Yeah, kwa Diamond nimefanya naye Sasampa ile ndio ilikuwa ya kwanza. Yaani mara ya kwanza mimi kufanya kazi na Diamond kama kwenye official video ilikuwa ni Sasampa. Baadaye ikaja Joy ile aliyofanya na Jux. Yes, baada ya pale kuna nyingine ambazo zitaendelea kuja. Yes. Kwa ni hizo ambazo zishatoka ni hizo mbili.
Sawa sawa. Experience ya kufanya kazi na mtu kama Diamond, tunajua ni msanii mkubwa sana Tanzania na ni msanii ambaye ana mambo mengi. Kwanza connection na link ya kufanya kazi na Diamond ilikujaje?
Ya, kwa kufanya kazi na Diamond hakunicheki yeye kama yeye. Na mpaka sasa hivi anaweza kawa ananiona tu lakini hajui yani bana Fizzo Brown niona hivi. Yani I'm not sure kama atakuwa hivyo kwa sababu Connection ya mimi kwenda kufanya kazi pale nimeitoka Mzee Yobo. Mzee Yobo ndo alinicheki, ndo najuana naye, tuna ukaribu na nini. Kwa hiyo imefika ile inahitajika watu, kanipigia simu, tukaenda tukafanya mazoezi na nini. Location tunakutana naye Diamond. Kama mnavyomjua yani ndo yule yule bana, utakutana naye lakini kumsogelea ndo hivyo ni ngumu. Kwa atakuona utakuwepo pale, lakini ni mimi kujua kwamba ananitambua sijui hadi sasa hivi. Yes, lakini connection imetoka kwa Mzee Yobo, kaniita pale tukapiga kazi, ikawa kama hivyo. Yes.
Okay.
Ndio.
That's cool. Unajua sasa hivi ukipita mtaani, ukipita kwenye social media, unaona vijana wengi sana wako vibe sana na dancing. Yani kila kijana ambaye anachipukia unamuona ana dance nini na nini. Hivi una ushauri gani kwa vijana ambao wanatamani kuwa madansa na unahisi vitu gani wafanye ili wawe better zaidi kwenye kitu ambacho wanakifanya?
Nawaona ni madansa sasa hivi tumekuwa wengi. Yani kwa sasa hivi madansa sasa ukisema tuite madansa wote tukusanyike, ni wengi sana, wengi sana. Mfano mzuri unaweza kuona kwenye events kama za Simba Day, Yanga Day. Pale unakuta msanii anahitaji watu kwa madansa 200 na unakuta wamejaa ni wengi na kuna wengine hawajahudhuria. Kwa maana yake madansa sasa hivi ni wengi. Na ni wengi kwa sababu gani? Kuna fursa pia huku. Yes, kuna fursa. Dancing ya sasa hivi ni tofauti na dancing ya zamani. Zamani bana kulikuwa kuna ugumu fulani. Na ndio maana madansa hawakuwa wengi kutokana na teknolojia. Unajua sasa hivi teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa. Madansa wanapata opportunities tofauti tofauti. Kuna madansa ambao utawakuta ni madansa official wa msanii. Kuna madansa ambao utakuta wanafanya labda kazi kwenye clubs zile. Kuna madansa wengine utakuta ni content creators. Unajua content creation pia inahusisha na dancing. Kuna kuta wenyewe wana dance, wana post TikTok, wanapata deals, zile kazi na nini, matangazo na nini. Kwa kuna opportunities nyingi zipo kwenye dancing. Ndio maana unakuta watu wengi wameamua. Yaani ukiona kitu kinafagiliwa sana, jua kuna vitu wameona pale, opportunities tofauti tofauti. Kwa mimi kumshauri mtu ambaye anapenda kudance, anaweza kudance, si aini asisite. Amini unachokiweza. Kama unaweza kudance, wewe ingia kwenye dancing. Cha msingi tu, yani fuata zile nini, kuna zile wanasema steps. Hata maisha ya kawaida yana steps. Utaanza, ugumu utakuwepo kweli, connections zitakuwa ni adimu, lakini kadri unavyozidi kujionyesha, kuposti, kufanyaje, kwa sababu social media sasa hivi imeshakuwa kubwa. Maana yake wewe utaonekana kirahisi. Kwa hiyo wewe posti, at the end of the day utaonekana, utapata deals kama hivyo. Yes, kwa hiyo mtu ambaye anapenda kudance, ushauri wangu asiache. Njoo tubanane huku huku. Yaani hata kama tuko wengi, wewe huwezi jua bahati yako iko vipi. Kwa sababu mimi mwenyewe wakati naanza sikutegemea kama ningekuja labda niwe recognized kama ilivyo sasa hivi. Wasanii wanakutafuta direct kwamba bana Fizzo Brown mpeni kazi yangu. Kwa ni kwa sababu nimetengeneza ule uaminifu tayari. Yaani nimeshaanza, watu wameona naweza, nikatengeneza ile uaminifu. Kwa hiyo ikaja kitu kama hicho. Kwa hiyo pia na wewe kama una kipaji, hemu ingia tubanane huku huku, hizi hela tuzitafute.
Sawa sawa. Ili kumpata Fizzo Brown kwenye video yako, unatakiwa uandae budget labda ya shilingi ngapi kwenye video moja, eh? Na wewe pia ili kijana aje umfanyie mentorship kwenye dancing, unatakiwa aje na mkwanja shilingi ngapi yani hapo?
Na kwenye mimi kwenye kianza ile official video, kuwepo kwenye video ya msanii. Mimi nina package zangu zinatofautiana. Kuna kuwepo kwenye official video kama dancer, yaani umenicheki, maybe mmeshaandaa kitu chenu, mimi nakuja pale kama dancer ambaye natakiwa niwepo na wenzangu. Hata kama ukihitaji peke yangu, lakini kama kuna vitu ambavyo hivyo, lakini kuna package nyingine ambayo inahusisha mimi kutengeneza choreography ya wimbo wako. Yaani maana yake mimi nitakuja nitengeneze choreography pia, alafu niwepo kwenye video. Hiyo pia package yake ni tofauti. Yes. Alafu pia kuna package nyingine ni apart from official video, kutengeneza dance challenge, kufundisha wimbo wako dance class kwangu, kuna package yake. Kwa ni tofauti tofauti. Bei zake bana zina depend. Yes, inatokana na msanii mwenyewe. Siwezi kusema kwamba strict nimeweka bana mimi ni kiasi kadhaa bila, no. Inatokana kwa sababu tunajua tupo kwenye nchi ya namna gani. Watu wanatofautiana uchumi. Huwezi kuniambia bei ambayo nitampa Diamond Platnumz au Zuchu au Marioo nije nimpe na mwingine ambaye anatafuta, itakuwa ni uongo. Yes. Kwa bei zinatofautiana kutokana na msanii mwenyewe, kutokana pia na makubaliano na msanii. Kuna mwingine anaanza lakini ameanza vizuri, ana msingi mzuri. Kwa kutokana pia na makubaliano.
Sawa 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 sawa. Bwana, kwa kumalizia, hili swali lazima nikuulize Fizzo, huwezi kukwepa mwanangu.
Dancing, mziki, entertainment in general ni vitu ambavyo vina attract sana watu, especially ukiwa mwanaume kwa wasichana. Vipi kuhusiana na mahusiano? Upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi bana, yani frankly speaking, kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano. Kuna vitu kidogo najaribu kuviweka sawa kwa upande wangu binafsi mimi kama mimi. Sio kwamba sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Ila kwa sasa hivi kuna vitu na try kwanza niviweke sawa kwa upande wangu, kisha ndo niingie, kwa sababu nimeshakuwa kwenye mahusiano, nimeona kulikuwa kuna changamoto zipi zinatokea, kosa nini kinatokea nini, si unajua? Kwa kuna vitu ambavyo mimi binafsi naviweka sawa. Baada ya hapo nahisi itakuwa ni wakati mzuri wa mimi kuingia kwenye mahusiano, kajua kabisa hapa sasa nimeingia kwenye mahusiano. Although mahusiano hayana timing, hayana muda kwamba bana mimi nimepata hiki, nimekuwa na hiki, labda nikiingia ndo mambo yatanyoka, no. Lakini kuna zile mimi zangu binafsi kwamba bana nataka kitu changu kiende hivi, kiende hivi. Baada ya hapo ndo tutaingia huko. Kwa sasa hivi bana kijana nipo yeah.
Okay. Content zetu sisi pia zinadili sana na kuelimisha wanafunzi, vijana, kuwapa positive energy. Mpe positive energy kijana ambaye sasa hivi yuko chuo anakutazama, anatamani kuwa masomo yanamkaba sana, lakini anatamani kujihusisha na biashara, talent, yo. Unaweza ukamshauri vipi? Na wewe ulikuwa na manage vipi time kipindi uko chuo pia unasoma?
Okay. Yaani mimi kwa mtu ambaye yupo chuo au ambaye anapambana, anaweza asiwe chuo, anaweza yuko mtaani anapambana. Mimi nachoweza kumwambia ni kwamba amini katika ndoto yako kwanza. Yaani ulipo ni sahihi, ila pia amini katika ndoto yako. Kwa wanafunzi ambao tuko vyuoni, tuko maybe shuleni kawaida hivi O level au advance na nini, soma, usiache ile elimu. Yaani elimu ni ya muhimu sana sana sana. Usije ukasema mimi najua kucheza au najua kuimba, ngoja niachane na elimu niingie huko. No, ile elimu mchango wake ni mkubwa sana. Ila pia usiache kipaji chako.
Very true.
Yes. Kwa kama wewe una kipaji fulani, hebu usiache hicho kipaji. Pambana sehemu, shika yote mawili. Wanasema mshika mawili moja umponyoka, lakini kwa mimi kwa imani yangu ninavyoona na kwa jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimepitia, jaribu kumanage sehemu zote mbili. Ukifika muda wa kitu fulani, kipe muda wake, muda wa kitu fulani, kipe muda wake. Yani lazima utafikia tu malengo yako.
Sawa.
Yes, kwa never give up. Ups and downs zipo. Yani katika kila sehemu unaweza ukasema labda nikishika hivi labda itatokea. Unaweza usishike bado yakatokea. Yes, ups and downs zipo, lakini never give up, endelea kupush, connect na watu. Unajua unanili mtaji ni watu. Yes, usikae mwenyewe bana, mimi nataka nifanikiwe mwenyewe, hapana. Connect na watu, kama ni dance time, connect na watu ambao wameshafanikiwa sehemu fulani, wakupa ushauri wafanyaje. So at the end of the day utakuja kukamilisha ile ndoto yako na mafanikio yatakufuata.
Shout out Fizzo. Good to see you my brother.
Thank you.
I appreciate it.
Thank you.
Bwana, ilikuwa time nzuri sana kuwa na Fizzo Brown leo kwenye MYC. You already know what it is. Your boy, your most with the most expensive hosts, Ice Cube on this one. It's Francis Dandiri.